Lazima uimarishe, uhakikishe kuwa umeimarisha mahusiano ya kwako na Mungu wako. Amina. Na ndiyo maana ili kwamba rafiki yako ameshakuwa rafiki yako wa kweli, umuite rafiki yangu kipenzi, ndivyo mnavyoitana, tunavyoitana, si ndio? Rafiki yangu kipenzi, ili afike kwenye hiyo level kwamba huyu ni rafiki yangu wa kweli, unaweza ukamshirikisha chochote. Ni pale ambapo utakapohakikisha ya kwamba mahusiano yenu yako sawa, na kuhakikisha kwamba ni kwamba unahakikisha kwamba hakuna siku ambayo umemwambia kitu na hicho kitu akakusaliti. Lazima kama umemwambia siri akaificha naye akaiweka rohoni, na huyo ndiyo rafiki yako wa kweli. Yesu atusaidie. Tuko pamoja, watumishi wa Mungu. Lazima muimarishe mahusiano yenu yawe sawa. Sijajua mtaimarisha vipi, sijui kwa kupeana jinsi, lakini mimi nazungumzia kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Sijajua je utampa nini Mungu, lakini Mungu hakuna kitu ambacho utakachompa Mungu akaamua kufanya kwako. Ni pale ambapo utakapofanya mema machoni pake. Amina. Na ni pale utakapofanya kile ambacho Mungu anachokuelekeza ufanye, na ndipo Mungu atakuwa rafiki yako kweli. Yesu tusaidie sana. Na ndiyo maana watu wengi wanasema hivi, kwa nini mimi naomba na Mungu hanitendei? Kwa nini mimi naomba kama fulani, lakini mimi Mungu kwa nini hanitendei? Hebu naomba tuangalie kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Unaliyafika? Basi nitasoma. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, nasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala usikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili.